Basi unatakiwa tu kujua kwamba uwezo wa mwanadamu wa kutenda zaidi anavyotenda uko katika yale anayoyatenda, kwa sababu tumeokolewa tukiwa na vipawa mbalimbali. Mungu ameingiza vipawa mbalimbali ndani yetu. Sasa ili tuweze kutenda zaidi ya tunavyotenda, lazima tuweze kutenda kwa usahihi yale ambayo tumepewa tuyatende. Hizi ndizo talanta ambazo Kristo aliwaachia wale watumwa. Yaani na sisi wenyewe tumeachiwa talanta ndani ya mioyo yetu. Yaani unaweza ukahubiri, unaweza ukaimba, ni vitu ambavyo Mungu amekuachia. Ujue tu bado hatujahubiri, bado hatujaimba. Yaani sisi ni wanyonge sana, kwa sababu vile tulivyopewa na Mungu hatujavifanyia sawa sawa. Sasa iko hivi, majibu ya mengi yanayonisumbua na kukusumbua, mimi nimekuja kutambua yako katika vile vitu ambavyo Mungu alituachia tuvifanye. Mungu sio mjinga ambaye ameingiza uwezo ndani yangu wa kuhubiri, ameingiza uwezo ndani yako wa chochote unachofanya. Mungu sio mjinga aliyeingiza, na wakati alikuona kuwa una mapungufu, ijapokuwa aliona una mapungufu fulani, wewe ni dhaifu upande fulani, aliamua kuingiza hicho kipawa ndani yako. Sio mjinga, aliingiza ili hicho kipawa kitibu vingine. Majibu ya unavyovishindwa yako katika hicho alichokupa. Mimi nimekuja kutambua kumbe nikifanya sawa sawa kile nachokiweza, vingine vyote vitajijibu vyenyewe. Sasa unaweza ukaona kwamba wako watu ambao wanatushinikiza mambo mengi, fanya hiki, fanya hiki, mbona wewe unashindwa kuingiza hela, mbona unashindwa wewe kwa nini umeokoka unaomba kila siku unashindwa, biashara zako haziendi? Mpendwa, nimejua tatizo sio biashara. Ili umsaidie mtu, nimekuja kutambua, msaidie mtu kwanza, msaidie vile anavyoviweza, avifanye kwa usahihi, kwa sababu akivifanya vile anavyoviweza kwa usahihi, na hakika vitampeleka hatua nyingine. Yaani majibu yake mengi yako katika vile anavyoviweza, kuliko kwanza kuhangaika na asivyoviweza. Unamwacha, unaamua kumfungia na venye anaviweza, hapo utampoteza. Mimi hili nimelitambua baada ya watu kadhaa ambao tuko nao mahali fulani, nimeona wanatatiza sana. Kwa hiyo katika kumwomba Mungu, Mungu akanipa hii kwamba huyu mtu unayemsaidia, cha kwanza jaribisha kumsaidia katika vile anavyoweza. Vile anavyoweza akifanya kwa usahihi, vinaweza vikampelekea kufanya hata vile asivyoviweza, kwa sababu yeye anadaiwa, amepewa talanta, lazima alete faida ya kile alichopewa. Basi kiujumla ni kwamba hayo ndio maisha ya kuongozwa na Roho. Yaani Mungu amekupa kipawa, hicho kipawa kinaweza kikazaa uwezo usio nao. Usipotumia huo vizuri, usahau kutokewa na Mungu upande mwingine mwenye unamuomba. Sahau, hakuna jidanganya. Boresha, tengeneza kile ulicho nacho. Boresha, tengeneza kile ulichopewa. Hapo utapewa kingine. Amen.